Roho. Unaona? Lakini pia nikasikia mwingine hapa amesema ati kama wewe unajisikia ati sijui baba anafanya, enda utoke ODM. Ametumwa na nani wa ODM? Bana, hii chama ya ODM usidhani wewe umekuwa katero hapa Jacaranda ati hatujui ODM zaidi.
Na sulikuwanga Jubilee.
My friend, wacha kuharibia ODM jina. Ati kama wewe si wa ODM, ati kama baba sijui anakuitanga maandamano, ati usiende. Ushaisikia baba akisema ati kama hutaki kunipea kura usinipe? Na unakuja hapo kama umetumwa. Umetumwa na chama gani? Bana, hii Jacaranda watu wasichagua, angalia mtu sura yake ujue kama ni mwenda wazimu. Mtu hata akifanya content yake hapa, usiconsume ile kitu kwa uchungu. Sasa unaambia mtu wako kwa uchungu ati ukitaka kutoka ODM wewe toka. Unakuja hapa kutaint picha ya ODM. Na kuuliza ati nini? Ah, wewe ni wa Jubilee. Hiyo ni uchungu sana. Mimi nasema hivi, ODM wamefanya mistake. Tuwarekebishe tu na wakubali makosa yao ili tuendelee mbele kama Azimio. Lakini wengine hapa ati sijui toka sijui Jubilee, shame on you. Hiyo ODM ni chama ya, na by the way mwenye anasema hivyo hata ukimwambia sahi toa simu yako nijue kama yeye ni a registered member of ODM utashangaa sana. Afadhali mimi unaniambiwa ni wa Jubilee. Sasa ukiniambia nitoe hata simu yangu nikuonyeshe mimi ni member wa Jubilee. Lakini kuna wengine hapa wanaongea kama ametumwa na baba ama ametumwa na Sifuna, lakini najua si member wa ODM. Wengine hata by the way, Nyanza last election turnout yenu hata ilikuwa chini, na unakuja hapa kutuambia sijui atufanya nini, wewe ni wa Mount Kenya usiongee. Shame on you. Mimi nataka kumalizia nikisema hivi.
Mr. Speaker, swali.
Mimi nataka kumalizia nikisema hivi.
Uliza, wacha ulize, wacha Moshi aulize swali.
Swali tu.
Moshi uliza.
As long as we are in Azimio.
Member, mimi niko na swali.
Moshi,
Najua nasikia sana uko na matusi, unatusi sijui watu wa sema ni.
ngoja nimalize basi.
Oh, wewe ni member wa ODM.
Mimi si member wa ODM.
Bas, ongea mambo ya ongea ongea
Lakini mimi ni wa Azimio. Mimi ni wa Azimio.
sema wewe ni ongea kwa Azimio, wacha kuongea mambo ya ODM, hatujui mambo ya ODM.
No.
Ongea mambo ya Jubilee.
Well, sawa.
Na usiwahi tusi mtu wa ODM. Ongea tu wewe ni mtu wa Jubilee.
Wewe ni member wa ODM?
Mimi ni member wa ODM.
Okay. Hebu nionyeshe nini?
Mimi ni member. Na ukipata mimi ni member, ukipata mimi ni nimekuuliza ukipata kama mimi ni member.
Tuonyeshe nini? Tuonyeshe. Unajua kuangalia? Si unanionyesha kwa nini kwa?
Nimekuuliza ukipata mimi ni member, tunakosana. Tunakosana.
Haina shida, haina shida.
Ukipata mimi ni member tunakosana. Haya.
Toa, tuonyeshe wewe ni member wa ODM.
Hebu nipe hiyo simu.
Mmekosania nini bwana?
Tuonyeshe wewe ni wa ODM. Tuonyeshe wewe ni wa ODM.
Ongea, ongea, ongea.
Sasa hii mambo ndio nawaambia hivi.
Ongea, ongea.
Kuna mwingine
Sasa anatusi watu wa ODM ya nini? Wewe sema
nani ametusiwa? Hakuna mtu ametusiwa ODM. Hakuna mtu ametusiwa ODM.
ongea.
Hapana.
Ũhoro ũcio.
Hii mambo hapana bana. Hii mambo hakuna bana.
Matusi ni
My friend.
wewe ni mtu wa Jubilee. Wewe ni ongea mambo ya Azimio, unaongeza ongea mambo ya Azimio uko sawa.
Well, Hamtakuja kuharibia hata ODM. Ati Omosh.
Wewe si mtu wa ODM.
Sikatai no.
Nini mambo ya media tu?
Omosh, Omosh, hiyo ndio tunasema hii.
Wanaume hii siasa wachaneni kuweka kwa roho.
Hii ndio mambo tunasema. Si ndio? Ati saa hii mtu hapana.
Hakuna mwenye anapiga mtu hapa. Hakuna mwenye anapiga mtu hapa.
Hapana. Omosh wewe ni watu.
Hakuna mwenye anapiga hapa. Hakuna mwenye anapiga mtu hapa.
So ngoja nimalizie hivi.
Ongea.
Ongea mambo ya Azimio uko sawa, lakini mambo ya ODM wacha kutusi watu wa Jubilee.
Omosh, as long as we are in Azimio.
Si watu wa Wait, time, time, time.
Oda, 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 oda.
As long as we are in Azimio.
Time watu wa media wanataka kwenda na
Limuru bwana
As long as we are in Azimio.
Yaani unaona watu ni wajinga sana, umekuja hapa
No, hapana Omosh.
Anaongea kiko kwa roho yake.
As long as nasema hivi Omosh.
Seke kwa roho, seke kwa roho.
As long as tuko Azimio.
basi ongea ongea tu kwa sababu wacha kutusi watu.
As long as tuko Azimio.
Ongea tu kwa
As long as ODM is an affiliate party wa Azimio.
wewe wewe mara.
Sawa sawa?
Wewe mara.
Hapana. Asa Omosh wacha kutetea chama. Omosh wacha kutetea chama.
Kijana ũhoro ũcio wachana hiyo story, wewe endelea.
Asi wewe umekera na nini?
Wewe
Hapana.
Endelea kuongea.
piga siasa yako.
Leta niongee, leta niongee.
Wacha nini tuongee.
Wacha nimalizie tu. Sawa, wacha nimalizie.
Maliza, maliza bwana.
Wacha nimalizie.
Maliza ndio unipatie.
So naona watu wataki tuongee mambo ya ODM.
Hakuna hapa, hakuna mwenye atapiga mwingine.
Ongea, ongea bwana.
So wacha niseme hivi.
Hata mpige kelele hadi hakuna mwenye atapiga mtu hapa.
We aria media ni irathi. Media ni ĩgũthiĩ na ithuĩ nĩtũrenda kwaria.
Omosh kidogo tu, nipe time.
Hakuna mwenye atapiga mtu hapa. Mambo ya hiyo iko kwa mada. Iko kwa mada yenyewe.
Nipe time. Nipe time.
We hata sisi tunataka kuongea.
Iko kwa mada.
Ongea, hao
Nipe time.
Iko kwa mada.
watu wa media wataenda. Hao watu wa media wataenda.
Nipe time.
Amufunge hizo vitu zenu muende.
Hapana, hatuwezi funga. Hatutafunga Omosh. Sawa. Sawa. Azimio power. Azimio power. Tuseme hivi. Mtu hata kama si wa ODM, hata ikiwa ni Jubilee, Uchape Jubilee yenye mimi ni member. Sina shida as long as makosa iko.
Asimuo hata Karua.
Ongea lakini usitusi, ongea tu vile unaweza ongea, lakini wacha kutusi.
Nani ametusi? Well, mimi nasema hivi nikimalizia. Wacha tusirudi hapo, Mosha asikuje hapa alete mambo yake.
No tume mundu agũrũke.
Karua alisha Karua
Watu as long as tuko ina
Wenye sio Jacaranda unapiga mdomo hapa, hata jui mambo ya Jacaranda.
Wangoze ongee niongee dakika 2.
Sawa sawa sawa.
Wenye sio wa hapa wanapiga mdomo.
na ukiongea ongea kitu inahusu
Haya, ngoja.
Naitwa Kagikuyu Godha tena.
Swali.
Hapa kitu yenye iko nimeona tunauliza wera tunapelekwa mbio. Mtu anaanza kukuuliza swali ati wewe ni wa wapi? Ati wewe ushaipiga kura kwa hii nini? Leo nimestuka sana kuulizwa swali kaa hiyo. Na mimi ni mwanakura hapa. Na kuomba kazi ni right ya mtu.
Na we ni plus one, si hata mpiga kura tu, we ni plus one.
Kama Mkenya penye yako. Kila kitu yenye iko. Hata mimi mwenyewe naweza amua nipigie baba kura. Mimi tunaomba Rao manze penye huko. Vijana hapa hivi wabunge wasakie wera. Kuna wengi wamesoma. Wasakie wera penye huko tu kabisa. Wenye uliingia pale hivyo, uliingia na mkono safi. Hata sisi tuko kwa njia manze, tuangalilie. Vijana wamechukua madimanga huku, wamepiga makelele huku kwa raundi. Wamepiga madimanga huku kwa raundi. Raundi mimi nakuomba tu, tunakuomba sisi wenyewe kama vijana. Sisi wenyewe tumepiga nini pale hivyo mawera fine ile design. Alafu kitu wenye tunakuomba tu, tunaomba vijana hapa hata wenye wako behind, wenye wako nyuma yangu. Tunaomba wera. Alafu acha niombe hawa wase wa Central bado. Hata nyi wase wa Central, hata hapa hivi kuna wase wamesoma zaidi. Na nyi mko na mamboka huko. Kama akina Ben, mko na wera. Akina Kianangi mko na wera. Chukueni vijana kwa hizo mafanicha, muweke hapo. Central ni high time manze, tuoneshane love kwa hao watu wengine. Tuoneshane love kabisa. Ndio tukue tuko nao kila pahali penye tunaenda. Tukue nao everywhere penye tunaenda. Na mimi ndapatiana na ngosi yangu kwa Ben manze. Napatiana na ngosi yangu kwa Ben because hata mimi nasaka wera Ben. Pastor Ben, nasaka wera penye huko. Nasaka wera kabisa. Nataka vijana wote wenye tuko kwa hii bunge manze tupate wera. Nataka nipatiane na ngosi yangu ni 07 98 04 25 04.
Kama simama atajua
Kazi.
Tunasaka wera kabisa ka vijana hapa, tuko hapa.
unakuwa public toilet accountant.
Asante sana.
Kusanya pesa si kuosha.
We tulia tulia bwana. Pressure ni mingi.
Iwuoyo moriere.
Kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Onge ng'ama osewacho gimoriere.
Mimi nataka niwaambie hivi. Wakati nilianza hii mambo ya kuambia tumechoka na Raila Amolo Odinga, watu wengi walisema mimi si Mjaluo. Lakini mimi nimekuja kupata vijana wameanza kuchanuka. Ukweli tumetuma wa kutosha. Tumefuata mzae na mzae hakuna kitu anatupatia. Mimi acha niwaambie tu ukweli. Mimi nakumbuka Raila wakati alikuwa anatoka airport. Mimi karibu niuliwe. Na saa hiyo nataka kuuliwa na nimewacha mkid mwenye ako na 1 month.
Anasema ati kuna mamba na akitoa mamba anatusahau.
Na nadanganya wife ati nimeenda kazi kwa Muhindi, kumbe nimeenda kuchukua Raila airport. Kufika hapa stadi karibu niuliwe kwa sababu ya Raila. Wacha hata hiyo. Hii ya juzi maandamano yenye tulikuwa tunaandamana Ruto aende nyumbani. Karibu niuliwe hapa Doni. Nilipigwa marasasi mingi karibu nilitoka juu ya flyover nikaruka chini. Kama nadanganya George anaweza nisaidia, nilikuwa na George.
Kwa sewage nakumbuka.
Nikaruka. Sasa mimi nikisikia nikipinga Raila, nimepitia makubwa kwa sababu ya Raila Amolo Odinga.
Baba anasema anatoa amepata mamba, akitoa mamba anatusahau.
Na mimi nataka niwaambie for free. Hata mkisema Moshi ati Raila atawapatia, mnapinga Moshi hapa, Raila hawezi wapatia kazi. Kwa sababu Raila akipatia watu wa Jacaranda kazi, wakina nani wataenda maandamano? Nataka niwaulize nani wataenda maandamano?
Venye Sudi ashatoa Okanga hapa, hata kuja nilimpigia ananisimu na net
So naona kaka shamba ndio sasa kuji kwa kiwanja. Sasa watu wote wakipatiwa kazi hapa, kila mtu atakuwa kwa nyumba yake, akina bibi yake, Okanga ako karibu kuongeza bibi. Na mimi najua kwa Jacaranda, Raila kuwapatia kazi.
asha ataongeza.
Najua tu kila mtu ataongeza bibi wawili wawili, au atakuwa ni watatu. Raila atakupatia kazi, kitu utafanya. Tuambie Raila ukweli. Na Raila, mimi nilikuambia mapema na huku nisikia.
Omba kazi.
Wao vijana wamekasirika na wewe. Ingekuwa kwa tuna nafasi na wewe kuja hapo, Bwana Raila wangekumaliza.
Riggy G akifika hapa
Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko.
na confirm tumeenda.
Sikia ni vijana wako wenye wanaendanga maandamano. Ukisikia Jacaranda kumeumana, hao vijana wanaongea hapa ndio wanaendanga. Si watu wengine, ni vijana wa Kayole hapa. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sikia sauti ya vijana. Kwa sababu wewe unakula mzuri, sisi tunashika microphone.
Riggy G akuja.
Watu wanajua tuko mboka na tuna mboka.
Wewe mtu anakuambia unajua brother, nilikuona kwa simu.
Umejua Raila ukimwambia mboka anajua ni Kisumu town.
Niliona kwa TikTok. Mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga.
Anajuanga mboka eh?
Wale watu huyu Junet alibeba pesa zako zote, bado umepatia kazi ODM. Ani hapa Jacaranda. Sisi hata ukipatia watu wawili ama watu watatu, sina shida na wewe. Mimi hata usiponipatia, upatie Usonga ama upatie mtu mwingine. Tuko sawa. Tutakusifu, tutakuosha. Sisi ndio tunaoshanga watu na sisi ndio tunachafua. Sasa baba, nataka nikuambie Junet haendaki maandamano, lakini Junet ako na kazi.
Junet hiyo saa ya maandamano anaswali.
Joho alikuwa ameenda kukula pesa zako na maslahi Queen America. Saa hii enda ako kwa kazi. Na no, ni Junet si Mjaluo. Junet si Mluya. Junet ni nini? Noria.
Na Joe tena ameoa Muitaliano.
Hata si Oria, ni Muhindi. Oria ndio unapatia kazi.
Hiyo pesa hata kama ya msichana wa Kenya.
Na watu wanateseka hapa. Mimi naishi kwa nyumba ya kibanda na naongea kwa microphone. Nyumba yangu nikiongea huko jirani anasikia. Alafu akina Joho wamebeba pesa zako zote, wao ndio wako karibu na wewe.
Hiyo wajia DCI.
Mimi nataka nikuambie Raila Amolo Odinga.
Ongea fact. Tunataka kazi bwana.
Mimi nataka nikuambie Raila popote huko. Vijana wamekasirika na wewe.
Acha kufanya kazi ya DCI.
Mimi nataka nikuambie Raila popote huko. Toka nje ujue unasaidia vijana. Raila Amolo Odinga uko na kampuni ya molasses hapa. Raila uko na kampuni ya gas. Hakuna hapa mwenye ushaichukua mtu mmoja ukapeleka kazi.